Kunitajirisha huko mbeleni, kwa sababu naona talent yake ni kubwa, naona uwezo wake ni mkubwa wa kuimba, na mimi pia Mwenyezi Mungu amenisaidia sasa hivi riziki ipo. Kwa hiyo kazi yangu mimi ni kuwekeza kwenye uwezo wake mkubwa alionao.
Kabisa.
Yeah.
Kilichotuleta hapa ni utambulisho wa msanii mpya wa WCB. Obviously utakuwa umemuona japokuwa ni siri yako. Tutegemee kuona nini kutoka kwake?
Ni msanii ambaye kwanza nikupe tu siri, anaimba nyimbo ni speed ya ajabu. Kwa hiyo akili yako itafanya kazi hapo hapo. Na lakini ni msanii na talent kubwa, kwa sababu niliona Diamondplatnumz tangu mara ya kwanza namwambia naomba nisikilize nyimbo zako. Msanii hapo hapo akaita kama nyimbo kama 73 hivi. Ana lundo la ngoma. Kwa hiyo ni msanii amejipanga, anajua, na Diamond amemfanyia vetting kwa muda mrefu, ameona anaweza kufaa kuweza kukaa katika magepo ambayo pia yalikuwa yameachwa na wasanii wengine. Yeah.
Msanii ambao umemtambulisha ni msanii wa kike. Maybe ilikuwa ni chaguo lako kumweka msichana aanze kwenye kufanya naye kazi, ama ulipata pia wa jinsia nyingine lakini ukaamua uanze naye?
Biashara ya msanii wa kike iko open kabisa, ni biashara nyepesi. Game ya bongo haina wasanii wa kike. Kwa hiyo ukipata msanii wa kike anaimba vizuri, biashara yake inakuwa ni simple kupenetrate. So Collen naamini ata penetrate na Mungu atamsaidia, atapata riski ambayo atakuja kusaidia familia yake pia, kwa sababu sisi tunatoka kwenye familia maskini. Yes.
Sawa, biashara ya muziki Baba Levo imekuwa ni ngumu, tunafahamu kuna ushindani,
Sahihi kabisa. Sasa
Yeah.
wapo kina Marioo, Platform, Dayo, wasanii wengi sana.
Yeah.
Nafasi ya msanii mpya Wasafi unaionaje katika biashara ya muziki ushindani?
Msanii mpya Wasafi kivyovyote vile anaenda kuwa tajiri. Yaani hana wiki mbili, hana miezi miwili, hana miezi mitatu, atakuwa ni msanii tajiri. Kwa hiyo wote tutegemee kwamba Diamondplatnumz analeta tajiri mwingine mtaani. Na unajua ukiperformia Diamond akiwa anafanya show mbele yako, ujue bilionea anacheza mbele yako. Ni kama wakiwa wanacheza Ronaldo na Messi. Ni mabilionea wanakanyagana, wanaruka na nini, wana slide. So Diamondplatnumz analeta bilionea mwingine kwenye game. Na onyo ni kwamba ndugu zake, familia yake wanamuona msanii hali yake jinsi ilivyo sasa hivi. Baadaye akija kupata hela, wakati watu wanaanza kuchukua hela zao, akianza kulialia, oh, naonewa na nini. Jamani, unaonewa vipi? Na umekuja hapa na 270,000. Sasa hivi unaweza kulipa milioni 100, milioni 20, milioni 30, unapiga kelele ya nini? Tulia, watu waliwekeza. Umeona bana? Kwa sababu kama ungekuwa unaona unaonewa, basi wangewekeza ndugu zako. Ndugu zako si unao, wakipata hela wanajenga manyumba. Diamond ameacha kujenga manyumba, amekuwekeza kwako, baadaye akaanza kuchukua hela zake, unapiga makelele. Ndio tunasubiria hii.
Ila ndoto zako zitatimia baada ya kuwa kitambulisho msanii wa Wasafi kama ni wa kiume, uhusiano na msanii wako wa kike umesema itatokea.
Collen amesema hamtaki.
Kwa nini?
Sijui, anabana bwana wake, kuna bwana mwingine anakuwa na mpenzi wake. Kasema hamtaki huyo msanii.
Cha mwisho nataka nizungumze kuhusiana na umekuwa mtangazaji wa Wasafi, lakini pia unafanya kazi kwa karibu pia na wasanii ambao wanafanya kwenye record label ya Wasafi.
Yeah. Yeah.
Sasa hivi unamsimamia pia msanii mwingine.
Yeah.
Vitu gani ambavyo umejifunza labda umeviiba utaenda kuvifanya kwa msanii ambaye
Vingi sana. Kwanza serious, uwekezaji kuwa serious kwenye kazi. WCB wakiwa na msanii wao wanakuwa serious sana, wanawekeza kwa nguvu kubwa, hawana utani. Na yeye anajua mimi sina utani. Nafika muda wa kazi ni kazi, tunataka tuone anafuata maelekezo ambayo namuelekeza, kwa sababu yeye kanichagua mimi kama niwe mtu wake ambaye nitamvusha. Kwa atulie nimvushe, kwa magumu, kwa nini atulie, au sio bwana? Na yeye yuko free kuwa na vitu vyake vingine, lakini kwenye kazi ni kazi.
Kole nazungumza kidogo basi.
Haya.
Bari.
Sema na sisi kidogo kuhusiana na vile ambavyo unaenda kumuona msanii mpya wa WCB Wasafi, umefika kwenye utambulisho wake leo hii.
Ninakuwa super excited kwa sababu mimi pia natamani kumfahamu.
Ameshakwambia ni nani?
Hapana, simfahamu.
Ile ambalo analisema kwamba huenda sasa zikawepo zile za chini chini, au amekuonya kwamba hata mahusiano usijihusishe nayo kabisa.
Ah, no, hawezi kunikatalia mahusiano, sio kweli.
Nimewaka?
Lakini ni kwamba sasa hivi kwamba niko busy sana na kazi,
Safi, niambie.
Aha.
kwamba kwenye harakati za kujitafuta. So baadaye kama nitapata mpenzi it's okay. Lakini kwa sasa kiukweli no.
Ukaribu wako na Baba Levo unakusaidia nini Collen mpaka sasa hivi?
Vitu vingi na pia najifunza vitu vingi, napata vitu vingi pia kutoka kwake. Yaani na kitu so many experiences.
Hebu tuambie mlikutana wapi na Baba Levo na mpaka leo mnafanya kazi?
Kupitia Las Vegas Casino, mara nyingi nilikuwa naimba na Amini. Kwa hiyo kupitia Amini nilikuwa naimba live na band. Kupitia Amini nikakutana na Baba Levo, akapenda the way naimba hivyo.
kwa matarajio Yako sasa kwenye muziki sasa hivi yakoje, collab, mipango ya collab ya ndani na nje ya mipaka Tanzania pia?
Mtazisikia tu soon nahisi. Vitu vizuri vinakuja.
Sasa kwa sababu Baba Levo ni karibu sana na Wasafi Family, by the way, hukuhisi kama maybe labda itaweza ikawa ngumu maybe ma collaboration na Konde Gang labda au Kings Music labda?
Hapana, mimi sidhani hivyo.
Baba Levo alijibu hilo. Ikitokea collab za Konde, Kings labda
Collab kwa msanii wako.
msanii wako.
Wakimlipa anafanya.
Haina shida.
Labda
Wakimlipa Konde Gang wakija wanataka kufanya naye kazi, wakitoa hela ambazo tunaona kama management zinafaa, anafanya kazi. Huyu ni msanii huru, yuko sio msanii aliyefungwa miguu wala mikono.
Lakini Baba Levo sasa hivi katika sehemu ambapo Kali ambapo yupo, yeye ndo atahitaji. Mfano ikitokea yeye ndo anahitaji, anamtaka Harmonize.
Alafu kole ni yeye hawezi kuhitaji. Mimi ndo meneja wake, mimi ndo bosi wake, mimi ndo nampangia anafanya kazi na nani, ambayo naona kwangu mimi itakuwa rahisi kufanya promotion. Si unaelewa vizuri?
Kwa hata kama anamuwaza Konde Gang, wewe unapiga chini.
Kama anamuwaza Konde Gang na naona Konde Gang ni biashara, tamlipa mimi Konde Gang kufanya naye. Wakimtaka wao watamlipa kufanya naye kazi.
Kings Music.
Wote mimi sina, kwanza kuna sina matatizo nayo gani wale.
Utaratibu ukoje labda wa kufanya kazi?
Bale kumalizia na hiyo.
Hiyo sasa siku nyingine, sio leo eh.
Pia sasa hapa tumeona collab ya Jinako pamoja na Diamondplatnumz.
Komando.
Yeah, Commando. Harmonize amekuwa kama vile hajaikubali, yani kama mtu fulani hivi anaona kama vijembe kila siku.
Sasa hiyo kwani Harmonize ni nani ndo atakia kubali vitu? Yaani yeye ni nani mpaka ndo akikubali kitu? Sasa si akatae. Kwani sali akikataa ndo nini?
Bala.
Mana raha zimezidi mpakazani wanikia ufukweni mwa bahari, mikono imeshikana.
Ufukweni mwa bahari, mikono tumeshikana, mawimbi yameshamiri, nyoyo zimesemezana,
Na bado sema kilichopungua. Oh, la, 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 la. Oh, oh. Habibi kuuliza swali, kipi cha kukuongeza? Kama unaona bado sema kilichopungua.